Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kumkaribisha sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Daktari. Tunakukaribisha sana bungeni ukiwa na nafasi nyingine. Sio kwamba wewe ni mgeni bungeni, lakini nafasi yako inatufanya tukukaribishe tena bungeni. Karibu sana. Na nitumie pia fursa hii kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kukupongeza sana sana kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwako kwa nafasi hiyo kubwa ambayo sote tunaifahamu ni ya kihistoria, kwa sababu huwa haiji mara nyingi, inakuja mara chache, na katika hizo chache wewe umepata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunakupongeza sana sana sana. Na katika majukumu yako hayo mapya tutaendelea kukupa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukikupa ushirikiano, na sasa unazo hizo nafasi mbili, na katika hizo zote tutakupa ushirikiano, usiwe na wasiwasi. Na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini pia ni waziri wa madini au wa nishati, samahani. Waziri wa nishati. Kwa hivyo kuna wakati pengine atatakiwa kuja kwenye hizo kamati, mwe mnakumbuka tu kwamba ana nafasi mbili, sio mwanze msije kuwa mnamuitaita kama vile mlivyokuwa mnamuitaita huko nyuma. Kwa hiyo myatazame hayo yote, lakini kwa ujumla tunakupongeza sana Mheshimiwa wa Naibu Waziri Mkuu, na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako. Na kwa sababu sasa tunampongeza yeye, lakini pia tunalipongeza baraza zima la mawaziri, wale ambao walikuwepo na wamesalia, tunawapongeza sana kwa kuendelea kuaminiwa, na wale wapya ambao wameungana nanyi tunawapongeza sana, na wote kwa ujumla tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu, na bunge litaendelea kuwapa ushirikiano. Na wale wapya kabisa, muendelee kujifunza kwa wenzenu waliotangulia, na wale ambao mmepumzika kidogo msiwe na wasiwasi, ili baraza linao ambao walishawahi kupumzika wakarejea, wakapumzika tena wakarejea. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, hizi nafasi huwa ni kwa zamu, na mtu zamu yake inapofika basi anafanya hiyo kazi. Zamu yake inapopungua kidogo, ni kama kocha anaweka huyu, si kwamba wewe uliyetoka ni mbaya ama namna gani. Kocha anataka kupumzishe pengine kwa ajili ya maandalizi ya shughuli nyingine hapo baadaye, au kama ni timu za Simba na Yanga basi huenda timu inayokuja baadaye inaweza kuwa ni Namungo, alafu ukapumzishwa kidogo ili wacheze na Namungo kwa sababu mechi inayokuja ni ngumu zaidi. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, tunawapongeza sana baraza la mawaziri.